Kama mtu ambaye unatamani mafanikio, Yesu anakufundisha kanuni ya kwanza hapa ni kuwa na mtu wa kukusemea. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe unajisemea. Unajua mimi ni mchungaji, nimejazwa na Roho Mtakatifu. Pastor Mabamba, nimejazwa na Roho Mtakatifu, nafufua wafu, ninaponya magonjwa, mimi ninanena na lugha ya malaika, mimi nina upako wa Bwana, mimi nimetiwa mafuta, mimi nina mikono ya kichungaji. Yaani tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanasema bidhaa hii ni bora kuliko bidhaa nyingine. Hii ni bidhaa maridadi kabisa, hii huduma iko vizuri, wanajitangaza. Lakini Yesu hakuwahi kujitangaza, alitangaza. Mwombe Mungu akupatie watu watakaoelewa unachokifanya na wao ndio wakutangaza. Bwana Yesu asifiwe. Una duka lako unauza vizuri, wao ndio waseme ukitaka mchele mzuri nenda kwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumeishi ulimwengu ambao kila mtu anahangaika kujitangaza, kila mtu anahangaika kujipromote. Kule kwenye YouTube kuna kitu kinaitwa advertisement, mpaka unalipia ili matangazo yaendelee kufanya nini? Kutoka, unajitangaza. Lakini kama Yesu angelikuwepo katika ulimwengu huu, sijui angelikuwa na Instagram yake, sijui angelikuwa na Facebook yake, sijui angekuwa na gazeti lake, sijui angekuwa anajitangaza anasema mimi ndiye mwana wa Mungu. Hata wakati anahukumiwa wao walikuwa wanamuuliza eti wewe wasema wewe ni mwana wa Mungu? Yesu anasema wewe ndio umesema. Usitumie muda mrefu kujipromoti. Kama wakili mwaminifu, acha unachokifanya kitakutangaza. Katika kitabu cha Luka sura ya 3 fungu la 21, la 22 na lile la 23, Biblia inasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akizaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu wa Eli. Na hilo ndiyo neno la Bwana, na Mungu alifunue tena kwetu kupitia Roho wake Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Biblia inasema sauti ilisikika ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Wakati huu Yesu hajafanya muujiza. Wakati huu Yesu bado hajafundisha. Wakati huu Yesu bado hajaponya. Lakini sauti inasema ya kwamba huyu ndiye ninayependezwa naye. Amependezwa Mungu na nini kwa Yesu kiasi kwamba Yesu hakuwahi kufanya jambo lolote ambalo kimsingi tunaweza tukasema hili limempendeza Mungu. Kabla ya hapo, mwandishi wanasema watu wote walipobatizwa na Yesu naye akafanya nini? Akabatizwa. Katika fungu hili Yesu anatufundisha kanuni za kupita katika kufuata mafanikio, ni kupita katika kanuni ya kufuata mambo yote. Watu walibatizwa na Yesu ambaye ni Mungu, kiasi kwamba waandishi wengine wanasema hata Yohana alisema siwezi hata kushika kamba zake, lakini huyu Yesu akabatizwa.
Maana yake Yesu anaishi maisha ambayo mwanadamu angeweza kuishi, ambayo mimi na wewe leo tunaishi. Nampenda Yesu anapoanza utume wake, Yohana ndiye anamsemea. Ukisoma Yohana 1 fungu lile la 36 utagundua ya kwamba Yohana anasema huyu ndiye mwanakondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu, tena akiwaambia wanafunzi wake wapendwa. Kama mtu ambaye unatamani mafanikio, Yesu anakufundisha kanuni ya kwanza hapa ni kuwa na mtu wa kukusemea. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe unajisemea, unajua mimi ni mchungaji, nimejazwa na Roho Mtakatifu, Pastor Mabamba, nimejazwa na Roho Mtakatifu, nafufua wafu, ninaponya magonjwa, mimi ninanena na lugha ya malaika, mimi nina upako wa Bwana, mimi nimetiwa mafuta, mimi nina mikono ya kichungaji. Yaani tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanasema bidhaa hii ni bora kuliko bidhaa nyingine. Hii ni bidhaa maridadi kabisa, hii huduma iko vizuri, wanajitangaza. Lakini Yesu hakuwahi kujitangaza, alitangaza. Mwombe Mungu akupatie watu watakaoelewa unachokifanya na wao ndio wakutangaza. Bwana Yesu asifiwe. Una duka lako unauza vizuri, wao ndio waseme ukitaka mchele mzuri nenda kwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumeishi ulimwengu ambao kila mtu anahangaika kujitangaza, kila mtu anahangaika kujipromote. Kule kwenye YouTube kuna kitu kinaitwa advertisement, mpaka unalipia ili matangazo yaendelee kufanya nini? Kutoka, unajitangaza. Lakini kama Yesu angelikuwepo katika ulimwengu huu, sijui angelikuwa na Instagram yake, sijui angelikuwa na Facebook yake, sijui angekuwa na gazeti lake, sijui angekuwa anajitangaza anasema mimi ndiye mwana wa Mungu. Hata wakati anahukumiwa wao walikuwa wanamuuliza eti wewe wasema wewe ni mwana wa Mungu? Yesu anasema wewe ndio umesema. Usitumie muda mrefu kujipromoti. Kama wakili mwaminifu, acha unachokifanya kitakutangaza. Oh, wanasema vizuri vinajiuza wenyewe. Leo unakuta hata wadada tunashinda mitandaoni kidogo huko, tunashinda mitandaoni, tunajipromote nini, jinsi tulivyoumbika, lakini bado mambo na yanakuwa bado. Yesu anaambiwa na Mungu kwamba huyu nimependezwa naye. Yesu alifanya huduma yake kwa muda wa miaka 3.5. Huduma ambayo ilikuwa kimsingi imefanikiwa sana. Ndani ya miaka 3.5, nitawezaje kuhubiri Injili ndani ya miaka 3.5? Nitawezaje kumbadilisha Mariamu Magdalena mwenye mapepo 7 ndani ya miaka 3.5? Nitawezaje kumfufua Lazaro aliyekufa siku 4 ndani ya miaka 3.5? Nitawezaje kubadilisha mtazamo wa kidini ambao kimsingi uko ovyo kwenda kwenye mtazamo ulio mzuri ndani ya miaka 3.5? Nitawezaje kutengeneza wanafunzi 12 ambao wataendeleza kazi nitakayoachia ndani ya miaka 3.5? Nitawezaje kufundisha kutano kubwa kuamini Ukristo? Yaani kimsingi huu Ukristo ambao umeenea, hii imani ambayo tumeibeba ilitengenezwa kwa muda wa miaka 3.5. Sasa utawezaje kufanya jambo kwa kufanikiwa kwa muda mfupi? Namna ya kufanya Mafanikio kwa muda mfupi. Namna ya kupata mafanikio kwa muda mfupi. Utawezaje ndani ya muda mfupi kufanya mambo yote haya? Yesu hakuhitaji muda mwingi. Alihitaji tu miaka 3.5 kuweza kupindua ulimwengu. Sasa ni miaka 2000 ambayo ilipinduliwa kwa muda wa miaka 3.5. Utawezaje mtu wa Salasala kubadilisha ulimwengu wa Salasala ndani ya miaka 3.5? Utawezaje kuipindua Dar es Salaam ndani ya muda wa miaka 3.5? Utawezaje kupindua Tanzania ndani ya muda wa miaka 3.5? Nikwambie wewe ulio na kiu ya kufanikiwa kwa muda mfupi kama mimi, ninafahamu hii ni shauku yetu lote. Watu wote tunapenda kufanikiwa, hasa wakati wa muda mfupi. Ukisikia mambo yanaenda kidogo, utasikia pasta, mambo hayaendi, biashara yangu haiendi, ni miaka sasa haiendi. Lakini nikwambie kuna nguvu ambayo Yesu alitumia muda wa miaka 3.5 kupindua ulimwengu wake. Na nikwambie Mungu yuko tayari kukupatia muda mfupi tu wa kuweza kupindua ulimwengu wote. Lakini kabla ya hapo, Biblia inasema naye Yesu huyu ambaye aliweza kufanya huduma yake kwa muda mfupi, huyu Yesu Biblia inasema miaka 30 ndio alianza huduma yake. Ina maana wakati Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, sio kwa sababu Yesu ameshafanya matendo makuu, ila kwa sababu ndani ya miaka 30 huyu Yesu alikuwa ameketi na Mungu. Hello? Mafanikio ambayo Yesu aliyafanya kwa muda wa miaka 3.5 yalikuwa ni mafanikio yaliyoonekana wazi. Lakini kabla ya hapo miaka 30 ambayo kimsingi haikuandikwa Yesu alifanya nini, isipokuwa hii miaka ndiyo lile neno ambalo nasema huyu nimependezwa naye kwa kuwa tulikuwa pamoja na tulipendezwa pamoja katika hali ya mahusiano, kwamba huyu ni mwanangu. Kitendo cha kusema ni mwanangu, maana yake wana mahusiano. Mafanikio ya miaka 3.5 ilimbidi Yesu ajitengeneze kwa muda wa miaka 30 pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikaa na Baba, akakaa na Roho Mtakatifu kwa uungu wote muda wa kutosha, kiasi kwamba muda uliosalia tu mchache aliweza kupindua ulimwengu. Rafiki mpendwa, mafanikio ya kweli ni yale ambao utatumia muda mwingi na Mungu. Muda mwingi na Mungu. Muda na mwingi na Mungu. Niwaambie, watu wengine wana kanuni zao za kufanikiwa, wanazo nyingi. Lakini sisi tuna kanuni zetu za kufanikiwa. Na Yesu kama kielelezo anatufundisha kuna miaka 30 ambayo unapaswa we mama, we baba, we mtoto uitengeneze na Mungu wako. Kama Yesu ndo angelikuwa Pastor Mabamba, kwanza angelikuwa ni mimi. Yaani Yesu ndo angelikuwa ni mimi. Moja, mimi nisinge hata ingia tumboni miezi 9. Kama Yesu ndo angekuwa mimi. Kwa nini nichelewe yani? Yaani kwa nini sina uwezo wa kupiu? Lakini imagine Yesu akakaa tumboni mwa mama yake miezi 9 na ana uwezo wa kutoka. Ana uwezo wa kutoka. Lakini leo hii mtu kusubiri jambo mwezi mmoja analalamika, anaona Mungu amjibu, anatamani kufanya njia yake. Nikutie moyo, uvumilivu unalipa. Unalipa. Fikiria mchakato ambao Bwana wako anaufanya Yesu Kristo. Anakaa tumboni, anamaliza, anazaliwa, anajifunza kuongea. Imagine. Unajua moja ya sababu ambayo Yesu hakuaminika Nazareti, ukisoma Marko 6 fungu la kwanza mpaka la 3, kwamba walisema huyu jamaa mbona amezaliwa hapa tumemuona.
Na ndivyo hata ulimwengu ulivyo. Ukizaliwa hapa Salasala unaonekana hapa Salasala, kijana si tumemuona tu hapa, amekuza hapa, anatuambia nini leo ni mchungaji, eti leo naye awe kiongozi. Kwa sababu gani? Walimuona anavyojifunza kuongea. Mungu anatufundisha hatua za kufanikiwa. Lazima uingie katika mchakato wa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni biashara, nenda ukajifunze. Nenda ukajifunze. Unaona leo watu wamefanikiwa. Kina Balesa walifanikiwa. Leo unaona ni matunda, ni miaka yao 3.5, lakini kuna miaka 30 ambayo ilijificha nyuma. Unaona leo kina Ellen White, unawaita manabii wa Mungu wa kweli. Hiyo ni miaka 3.5 ambayo inaonekana ya mafanikio, kanisa limeenea duniani nzima, lakini walikaa miaka ya maumivu, walionekana wajinga. Nikutie moyo, endelea kutulia katika mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Tulia katika mchakato. Moja, utulie pamoja na Mungu. Mbili, utengeneze ujuzi, utengeneze mbinu. Yesu alikuwa anawashwa yani. Hivi imagine wewe ni Yesu, yani wewe ndio uvae picha ya Yesu, unamuona mtu ni mgonjwa na unatamani na una uwezo, sio unatamani, una uwezo wa kumponya. Lakini baba anamwambia Yesu, tulia, tulia. Ngoja niwaonyeshe kidogo Yesu jinsi ambavyo yani mambo yanawashwa. Ukisoma Yohana 2. Yohana 2. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwa hapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipotindikia, mamaye Yesu alimwambia hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Sikia, hapa ilikuwa tu imebaki saa. Ndio Yesu alitenda huu muujiza kwa mara ya kwanza. Lakini mama yake aliwahi saa moja kabla ya Yesu kuruhusiwa kufanya huduma. Mama akamwambia, mama subiri, hata mimi nina hamu nifanye muujiza wa kwanza, lakini saa ijafika. Nikutie moyo, vumilia. Kuna saa hautaolewa, lakini saa yako itafika, utaolewa. Kuna saa hautapata mtoto, lakini kuna saa yako inafika, utapata. Kuna saa hautapata mafanikio, lakini kuna saa yako inakuja. Vumilia. Uvumilivu ndio kitu kinachompendeza Mungu. Ndio maana Mungu anasema huyu ni mwanangu niliyependezwa naye. Nini ambacho Mungu amependezwa na Yesu? Yesu ni mvumilivu. Ana uwezo wa kufufua. Imagine watu wangapi walikufa hicho kipindi cha miaka 30. Lakini Yesu anatamani afufue. Anamwambia Baba, natamani nifufue. Baba anamwambia subiri, subiri kwanza, ndio kwanza una miaka 25, subiri utafufua tu ukiwa una miaka 33. Mungu anafurahishwa na uvumilivu. Ndio maana hata mwisho anasema avumiliaye mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. We kidogo tu hapo unamwacha Mungu. Vumilia, uvumilivu unalipa. Uvumilivu unalipa. Sikia, Mungu aliumba ulimwengu kwa siku ngapi? Siku ngapi? Siku ngapi? Siku ngapi wapendwa? 6. Ulimwengu aliumba Mungu kwa siku 6. Kama mimi ndio ningelikuwa Mungu, nisingefanya huo upuuzi.
Kwa sababu nina uwezo wa kufanya kila kitu kwa dakika hii na kusema tu na iwe dunia, na dunia ikatokea, mwanadamu yupo na nini, kila kitu. Lakini Mungu mwenye nguvu kuliko yote, siku moja, masaa 24 anafanya kajambo kadogo, anasema na iwe nuru, afu anaenda kulala. Kesho yake tena anaamka anasema na anga litenge. Imagine mtu mwenye uwezo na nguvu za kusema dunia hii na iwe, kwa sababu mwishoni kule tunasoma Ufunuo, Biblia inasema dunia itakunjwa kama karatasi ndani ya dakika moja. Ina maana anayeikunja kama karatasi ndani ya dakika moja alikuwa na uwezo wa kuitengeneza kwa dakika moja. Lakini hii dunia ambayo ilikuwa nzuri na ya kupendeza, na hata leo tunajivunia uzuri wa hii dunia, ilitengenezwa kwa siku 6. Na kanatengenezwa kajambo kadogo kadogo. Mungu anafundisha nini mtoto wa Mungu ili ufanikiwe? Ili ufanikiwe, Mungu anafundisha lazima uwe na kitu kinaitwa nidhamu, uvumilivu na hatua za kila siku. Nidhamu, uvumilivu na hatua za kila siku. Kama wakili wa Mungu, watu wengi ambao wanaangukia katika mikono ya adui ni wale waliotaka mafanikio ya haraka. Sikia, Mungu hakuwahi kustarehe siku ya kwanza kwa sababu kulikuwa kuna nuru tu. Mungu hakustarehe siku ya pili kwa sababu kulikuwa tu kuna anga na maji. Mungu hakustarehe siku ya sita mpaka ilipofika siku ya Sabato, ndio Mungu akasema, naam, nimekamilisha kila kitu, kila kitu kimetimia, na hii ndio siku ya saba. Mungu akastarehe akanywa juisi. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie, ipo Sabato katika ndoa yako. Ipo Sabato, ipo Sabato, ipo Sabato yako. Ipo Sabato kwa wale ambao wamevumilia siku 6. Kuna Sabato kwa ajili yao. Kuna Sabato kwa wale ambao waliiona siku ya kwanza ina giza na nuru, wakasema ni vyema. Siku ya pili wakaona tu kuna maji, wakasema ni vyema. Siku ya tatu wakaona tu kuna ardhi, wakasema ni vyema. Sabato ni kwa wale ambao wamehesabu kidogo kidogo hatua wanazozipanda kila siku, na inapofika Sabato ndio wanasema hakika mambo yote niliyoyafanya yamekamilika. Mungu akupatie uwezo wa kuwa kama Yesu, wa kuvumilia, wa kutokuwa na papara. Mithali akasema mali zinazopatikana kwa haraka huwa zinaishia kuleta umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Mchakato, nidhamu, uvumilivu vinalipa. Hayo yatatusaidia mimi na wewe kuyapata mafanikio ya kweli. Na hilo ndio neno la Bwana katika jina la Yesu, amina.